Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, ma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa katika mwezi huu wa Shaaban, tungependa kukumbushana baadhi ya ahkam zinazofungamana na huu mwezi wa Shaaban. Kwanza kabisa, maashara almuslimin, ni kuwa ni inapendekezwa na ni sunna kukithirisha siyam ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Watu wakithirishe kufunga katika hunu mwezi kama ilivyokuwa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Aisha radhiallahu anha katika hadithi iliyoko kwenye Bukhari na Muslim, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu min shahrin akthara min Sha'ban, kana yasumu Sha'bana illa qalila. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga katika mwezi wowote zaidi kuliko alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Sha'ban. Alikuwa akiufunga Shaaban nzima kabisa isipokuwa siku chache kabisa. Kwa hivyo ni sunna kukithirisha saum katika mwezi wa Shaaban. Hukumu nyingine ni kuwa katika kufunga haipaswi mtu kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani kuanza. Haipaswi mtu kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani kuanza, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira iliyoko pia kwenye Bukhari na Muslim, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasum dhalika alyawm. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiitangulie mmoja wenu Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili. Yani ikibaki siku mbili au siku moja kuingia Ramadhani, mtu asifunge, angojee mpaka Ramadhani iingie. Kwa hivyo imekuja kukataza hilo kwenye hadithi ya Abu Huraira. Alafu akavuliwa mtu kwenye hali fulani, yule ambaye kwamba alikuwa ana saumu yake ya kawaida ya sunna anaifunga, mathalan kwa anaifunga kila Jumatatu au kila Alhamisi, ikafiki siku zile siku mbili kabla Ramadhani kuingia au siku moja, ikafiki ni Jumatatu au ni Alhamisi, basi huyu atafunga siku yake ile ya ada ya sunna anayoifunga, kwa sababu ni ada yake ataifululiza. Ama yule ambaye kwamba hana ada au haikuwafiki siku yake ada ya kufunga, hapaswi kuifunga siku ile ikiwa imebakia siku moja au mbili kuingia Ramadhan. Naam. Hukumu nyingine maashara almuslimin ni kuwa ambaye kwamba hakuanza kufunga mwanzo wa Ramadhan, mwanzo wa Shaaban, ikaja Shaabani mpaka ikaingia katikati ikagawanyika nusu, baada ya hapo hafai tena kuanzisha saum, anafaa atulie asifunge mpaka Ramadhani iingie. Na anayejuzu kufunga baada ya nusu ya kwanza Shaabani kuisha ni yule ambaye kwamba ameanza kufunga huku mwanzo, yani alikuwa na saumu akifunga kabla ya nusu iishe ya kwanza, alafu baada ya nusu ya pili ikiingia anaweza fululiza. Ama yule ambaye kwamba hakuanza na kufunga katika nusu ya kwanza, basi nusu ya kwanza ikiisha katika nusu ya pili hafai kuanzisha saum. Na hili limekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, idha intasafa Sha'ban fala tasumu hatta Ramadhan, inapogawanyika Sha'ban, Sha'ban inapogawanyika, fala tasumu hatta Ramadhan, basi musifunge mpaka iingie Ramadhan. Naam. Kwa hivyo hii ni hadithi ulama wanasema kuwa inayokusudiwa hapa ni yule ambaye kwamba hakuanza kufunga katika nusu ya kwanza. Kwa hivyo nusu ya kwanza ikiisha, ya pili ikianza, basi hapaswi kufunga mpaka Ramadhani iingie, ndo aingie kufunga saumu ya Ramadhan. Naam. Ndugu Muislamu, katika kufunga hunu mwezi wa Ramadhani, hikma ni nini au kuna malengo gani ambayo kwamba alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga saumu hii ya mwezi wa Shaaban? Imekuja kwenye hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba imepokewa na An-Nasa'i na Imam Ahmad na Imam Al-Albani asema ni hadithun hasan. Asema Usama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam araka tasumu min shahrin ma tasumu min Sha'ban, sijakuona, mwambia Mtume, sijakuona ukifunga katika mwezi wowote kama unavyofunga Shaaban. Kwa nini? Yani hikma ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawabu alizomjibu amwambia, dhalika shahrun baina Rajabin wa Ramadhan yaghfulu an-nasu fihi, huu ni mwezi ulioko baina Rajab na Ramadhani, watu wengi hughafilika nao. Alafu asema yarfa'u Allahu fihi turfa'u fihi al-a'malu ila Allahi ila rabbil alamin, Amali zinanyanyuliwa katika mwezi huu wa Shaabani kupelekwa kwa nani?
Kuonyeshwa na kupelekwa kwa nani? Kwa Mola mlezi wa viumbe wote. Fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, basi mimi napenda amali yangu inyanyuliwe nikiwa kwenye hali ya saum, nikiwa nimefunga. Kwa hivyo hikma nini asema Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwa kwenye hunu mwezi amali zinanyanyuliwa, na yeye Mtume hupenda kuwa amali zake zinyanyuliwe akiwa amefunga, kama vile alivyotaja kuwa somo Alhamisi vile vile ni kuwa siku Alhamisi amali za wiki hunyanyuliwa, na yeye akawa akifunga Alhamisi kwa sababu zinyanyuliwa akiwa kwenye hali ya saum. Na hapa vile vile katika mwezi wa Shaabani ndio amali za mwaka hunyanyuliwa. Basi asema napenda amali zangu zinyanyuliwe zipelekwe kwa Allah nikiwa kwenye hali ya nini? Hali ya saum. Maashara almuslimin, kuletwa kuwekwa sunna hii ni Mtume alayhi salatu wassalam kuweka sunna hii, ulama wanasema hikma yake ni kumwandaa Muislamu katika saumu ya Ramadhan, ni kumwandaa Muislamu katika saumu ya Ramadhan. Kwa hivyo ni katika sunna muhimu sana ya kufunga mwezi huu. Pia vile vile jambo lingine ni kwa kuwa wema waliotangulia walikuwa wakikithirisha kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaaban, mpaka ulikiitwa shahru Shaaban, shahrul qurra, ni mwezi wa wasomaji. Walikuwa wakikithirisha sana kusoma, bali imepokewa kwa baadhi salaf kuwa walikifunga kazi zao kabisa wakikalia kusoma Qur'ani kwa wingi, ili kujiandaa Ramadhani ikiingia wawe tayari wana uzoefu wa kusoma Qur'ani na kukhatimisha khatma kadhaa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika amali njema na atufikishe Ramadhan na tujalie miongoni wa kutekeleza amal kadha wa kadha, na tukubalie amali hizo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.